Go to your corners and come out fighting. Good. Shake hands.
Edward Marshall ana mambo mengi, ananiambia hapana, mwendi hivyo. Nataka nidhamu. Nataka nidhamu. Umeona alipoanzia mapema kabisa.
Kwa sababu sio vita, huu ni
Kweli kweli.
Sio huu ni mchezo.
mchezo.
Maana yenyewe ni magladiator sasa, maana yake sasa mnakuja kuonyeshana umwamba.
Sawa sawa.
Hello Tanzania, hello Dar es Salaam. Ni fight time sasa imefika. Judge Edward Marshall akiwa anaweka mambo sawa, pambano la Intercontinental Super Welter. Ni mkanda huu ambao anautetea Hassan dhidi ya bondia Jose Carlos Paz kutoka Argentina. Round ya kwanza hapa leo sina haja ya kuongea mengi. Anajulikana Mwargentina yuko wapi na Mwakinyo anajulikana yuko wapi. Au
Ya, kweli.
Kabisa. Na kingine kinaonekana kabisa kwamba tuna asilimia nyingi za ushindi kwa sababu kuna mtu sikuwahi kumuona kwenye mapambano, lakini Azamu mmemshawishi mpaka amefika. Namuona pale mzee wa Kariakoo, big respect na yeye. Naona amekuja kwa ajili ya baraka za kumtakia kila la heri Mwakinyo.
ngumi zinatembea, inabidi kuwa kuna umakini. Umeona kile ambacho alikuwa amekiongea Mfaume mapema, kile ambacho amekiongea Ibrahim Class, kwamba tatizo la tumbo lisiwe issue, lakini combination abadilike mchezo, sio katika lile eneo.
Yeah.
Ya kweli.
Ameanza vizuri Hassan.
Naona sasa ni kama kawaida anapiga tumbo kama kawaida chini atikisa anaangalia kwanza. Sasa tuangalie mchezo unavyoenda jinsi tuone jinsi unavyoendelea.
Anaonekana Mwargentina ana umakini wa hali ya juu.
Hassan akiendelea kwa anapiga combination akiwa katika uwanja wa nyumbani, akiwa anashangiliwa, anapiga jab.
Ya Hassan ana score.
Ameweka mkono wake. Hii style anapenda kuitumia Mayweather. Nimeona ule mkono jinsi anavyoweka. Anajaribu anapiga combination, lakini Jose anaonekana kurudi na yeye, na anaonekana sio mbovu sana. Hassan anaonyesha kwamba mimi ni bora, tumbo langu aliko vibaya kiasi hicho, wewe piga, lakini mimi niko vizuri. Yaani kwamba kama utapiga ngumi za tumbo unaweza ukapiga mpaka ukachoka. Twende tupambane katika maeneo mengine.
Ya.
Angalia umakini ule, kila mmoja akiswing. Ni nadra sana kwa pambano la ubingwa watu wakaanza kwa kasi namna hii, lakini unaweza ukaona style ambazo wote wanakwenda nazo akiwa na swing, na Jose anaonekana ni mjanja sana kuweza kuziba tumbo lake, na tutawasikia hapa Ibrahim pamoja na Mfaume wakituelezea ni jinsi gani wanaiangalia hii round ya kwanza na jinsi gani Hassan amekwenda. Hassan anaonekana kubadilika tena, tofauti na mapambano mawili yaliyopita, lakini bado kuna jambo ambalo linaonekana lipo hapa Mfaume.
Nilichokigundua kwamba Mwakinyo aendelee kutumia jabu, anakubali sana jabu, na kingine kwamba bondia ana nguvu. Tunaona kapiga body punch, Mwakinyo ameweka gari, tumezisikia mpaka huko. Kwa hiyo awe na tahadhari, atumie sana jabu. Mwargentina anaitika jabu mpaka yeye mwenyewe anaona yeye kweli. Kwa hiyo Mwakinyo atulie, aanze. Mwakinyo amwanze.
Naam, ni pambano ambalo liko linaangaliwa Tanzania nzima hivi sasa. Mambo yanakwenda. Ibrahim Class, hatujamaliza round, lakini kipo chochote ambacho umekiona hapa mpaka kwa muda huu?
Ya, naona Mwakinyo anatumia akili sana, ana score jabu hiyo yani sipoe. Jabu iendelee vizuri kwa sababu anapiga jabu anaingia na kwa vizuri sana anaitumia vizuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo endelee hivyo hivyo yani na style hiyo hiyo, yani kwamba jabu isilale muda wote.
Naam, Jose ana mapambano 23 akiwa amepoteza 12, lakini na Mwakinyo ana mapambano 18 kashinda 16, na hayo ndio matokeo ambayo iko nao. Round ya kwanza imekamilika. Sikia kelele za Watanzania ndani ya Next Door Arena. Ni Hassan Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos Paz.
Jabu nzuri.
Naam, nipe tathmini hapo kabla tujarudi katika round ya pili.
Mwakinyo ana jabu nzuri, ana uppercut left hook. Kwa hiyo kama akizitumia hizi mara kwa mara, lakini awe na tahadhari pia, kwa sababu Argentina ana nguvu na anaonekana kabisa kwamba amekuja kufanya kazi. Asimdharau, apige jabu nzuri, apige zaa zake, kwa hiyo itakuwa game nzuri.
Naam, nani Class.
Ya, nimeona kabisa hapa Mwakinyo anaendelea vizuri, ana score vizuri. Kwa makini naye jamaa mpinzani kwamba ana score vizuri, jabu yake ilali vizuri. Alafu anakipiga combination, anapiga chini nasi, anapiga chini body punch, anapiga juu. Kwa hiyo akili inafanya kazi. Azidi kuendelea hivyo hivyo.
Naona kwenye kona pale kuna masekandi wazuri, coach kaka yake Mwakinyo Hamisi pamoja na Amoma. Kwa hiyo watu waliokuwa pale wana uzoefu mkubwa sana. Kwa akiweza kuwasikiliza, sidhani kwamba Argentina ataweza kumaliza round.
Na Moma ametoa juzi kutoka Urusi, bila shaka atakuwa amejifunza kingine.
Ni trainer mzuri. Ni trainer mzuri. Hata mimi nishawahi kusafiri na nje nikamaliza ubingwa raundi 12.
Naam, round ya pili, pambano hili Hassan Mwakinyo Junior dhidi ya Argentina, Jose Carlos Paz
Ya, unaona Mwakinyo mule mule anapiga body punch kama kawaida, kashamjulia kwamba jamaa huyu mbavu zake ni mbovu.
anazuia eneo gani?
Kwa hiyo Mwakinyo anatisha juu, lakini mlengo wake kupiga juu.
Hapa kati left hook safi.
Anapiga ngumi nzuri Hassan, amebadilika kabisa.
Safi sana Mwakinyo.
Amebadilika Hassan, anasukuma ngumi yake vizuri, anapiga ngumi combination, lakini bado huyu Argentina anaonyesha ugumu, anaonyesha ustahimilivu tofauti na watu wengi walikuwa nadhani katika ule ubovu wake ambavyo na inabidi awe na tahadhari vile vile wakati huyu Argentina anasukumia ngumi. Class,
Na
nini unachokiona hapa? Maana tumeenda karibia dakika moja imepita toka
hiki kinachokiona kwamba mwenye tena hawezi kumaliza.
Class.
Kama Mwakinyo ataendelea kuscore hivyo fresh kucheza mchezo unaoendelea, Mwakinyo hawezi kumaliza kwa sababu unaona kabisa Mwakinyo anaendelea vizuri, yuko poa. Anatumia akili sana.
Class kwa mara ya pili leo hii, sio kawaida yake, lakini ameweza tena tayari kusema kwamba bondia fulani hataweza kumaliza. Anazidi kupiga, lakini inaonekana Mwakinyo ametrain vizuri kwenye tumbo. Sioni kama anapata tabu sana, ingawa zinasukuma body punch kadhaa.
Yeah. Gadi yake kaiweka vizuri, kwa hiyo anaendelea fresh. Gadi yake kaiweka vizuri kwa sababu ni ulinzi, kwa sababu akipiga jamaa Mwargentina akipiga chini, kwa hiyo zinaishia kwenye gadi, hazigusi kwenye tumbo la Mwakinyo. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri zaidi kwa Mwakinyo.
Pambano linakwenda hili kwenda kwenye kona pale. Hassan akiwa bado anatumia uwanja wa nyumbani. Mapambano kadhaa yaliyopita likiwa la Tina Mpei, watu waliweza kusema kwa nini anarudi nyuma, lakini angalia Hassan anachokifanya hivi sasa, amebadilika. Angalia physique ya bodi yake, anahesabu wapi apeleke gadi yake, bado imekaa vizuri kabisa. Jose haoni wapi apitishe ngumi yake, haoni sehemu gani ambapo anaweza akapata ufunguo katika hii changamoto.
Kwa sababu Mwakinyo anatumia jabu muda wote, anazidi kumharibia, kila kitu kujipanga na kumharibia. Kayumba, kapiga pale Kayumba.
Kayumba, lakini Mwakinyo katumia umakini tena kutokwenda kichwa kichwa, kwa sababu anaonekana
Mwakinyo pale angeendelea kumfuatilia.
Ameteleza, ameteleza, ameteleza.
Ameteleza pale.
ameteleza.
Awe makini huyu Argentina na panchi. Awe makini Mwakinyo, Argentina na nguvu.
Na ni uzuri kwamba jaji ni kutoka WBF, angekuwa jaji wa kwetu wale marefari angehesabu.
Angemhesabia.
Ni pambano la kimataifa hili.
Sio mchezo. Yaani pambano narudia tena sana, pambano haliwezi kuisha.
Pambano linakwenda katika hali nzuri kabisa, kila mtu kashtuliwa kidogo, lakini Mwakinyo akiwa anaendelea vizuri kabisa katika round hii. Angalia jinsi alivyokuwa anapeleka combination, angalia ngumi zilivyokuwa zinakwenda, angalia upande anaotaka na anaupata vizuri. Umakini wa hali ya juu. Naam, class.
Naam.
Tathmini hiyo, nini ambacho umekiona kingine tofauti na round iliyopita?
Raundi kidogo imebadilika kwa sababu Argentina kapigwa ngumi Kayumba, sema Mwakinyo hajamsoma first yule mpinzani, angemsoma angezidi kusonga mbele. Angeanza kumdondosha hata, lakini raundi hiyo singeisha.
Naam. Ni raundi ya tatu ya mchezo huu ambao ni wa kugombea mkanda wa ni Intercontinental Super Welter ambao unatambuliwa na WBF Intercontinental. Naam, raundi ya tatu inakwenda. Mfaume miguu inatetemeka, Ibrahim Class mikono inacheza. Hii yote ni kuonyesha uzalendo.
Kabisa. Kwa sababu bondia huyu sio mnyonge, ni bondia anaonekana kabisa amekuja kupambana na kufanya kazi. Kwa hiyo Mwakinyo amefanya mazoezi yuko vizuri na namuona bado yuko fit. Kwa hiyo awe na tahadhari kwa sababu Argentina ana nguvu.
Na kazi inaendelea hapa, anamwambia sawa, tuanze tena. Hassan anajaribu kumwangalia, anasukuma, bado hajapeleka jab. Unaona Argentina ameanza jab, Mwakinyo anapeleka combination. Huyu Jose Paz anaonekana kwenda chini kuangalia nini kinakwenda, lakini bado umakini wa Mwakinyo, mikono imekaa sawa, anazunguka Jose, Mwakinyo anasukuma ngumi, Jose anarudisha, kila mmoja akionekana kwenda katika eneo kutafuta target kwenye tumbo, lakini combination inaonekana inakwenda. Mwakinyo anaonekana kubadilika katika raundi hii akijaribu kumvuta, na Jose anaingia ndani. Sijajua uzuri wa Jose akiwa anaingia ndani. Amekula ngumi nzuri kabisa,
Right nzuri. Right nzuri sana. Kwa hiyo ila bondia mzoefu. Kwa hiyo Mwakinyo, ila bahati nzuri kwamba Mwakinyo hashushi gadi. Sehemu yenye madhara anaweka gadi. Kwa hiyo mchezo mzuri sana, safi.
bado anaendelea. Hassan namuona katika umakini wake, anamwangalia, sukuma ngumi.
Bado kila mmoja akisukuma, Judge Edward Marshall akiwa makini kweli kweli kufuatilia kila hatua. Jose Paz anamwangalia Hassan, bado gadi yake imekaa vizuri kabisa.
Jabu yake inafanya kazi vizuri, ana score muda wote.
Na namwona Hassan anayumba, anahama, anampoteza target.
Ndio inavyotakiwa, bondia lazima utembee left and right kwa ili mpinzani wako asikuweke kwenye target. Na bahati nzuri anatembea Mwakinyo huku ana score. Kwa mchezo mzuri anaonyesha na hati yote ya ngumi inaonekana.
Na wanazunguka mabondia hawa, angalia upande wa kulia, angalia upande wa kushoto, ngumi zinazunguka hapa kweli kweli. Mwakinyo anasukuma, anasukuma tena hapa, jab nyingine nzuri, anayumba, anaweka kwenye jab, ana swing kwenye kamba, na yeye anaondoka kwenye kamba pale, lakini bado yuko kwenye sehemu yake, amekubali, amekaa kwenye target.
Safi. Safi.
Mwakinyo anapeleka ngumi, anapeleka tena nyingine, lakini bado namuona Jose Paz yupo, anakuja, bado anakuja. Mwakinyo anafunguka mkono wote unauona, swinging on the left, swinging on the right, anapeleka ngumi chini anapeleka kwenye tumbo, lakini Jose Paz bado anaonekana kuzuia, anaingia chini. Jose Paz anajaribu kuwa karibu kabisa ili asiruhusu Hassan Mwakinyo afunguke mkono wake, lakini Hassan amegundua hilo, anapeleka jab. Jose anaondoka kupeleka, lakini bado ngumi zake hazijafika katika eneo ambalo anataka kufika. Target ya Hassan Mwakinyo iko katika eneo lake. Jose ana swing, ana bobi, lakini bado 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 kweli kweli Hassan yuko katika ubora, Hassan yuko katika makini. Round imekamilika hiyo. Mfaume, najua leo mko kwenye umakini, mpaka leo hamjaingia katika chochote ninachokizungumza, ujue kweli kuna jambo.
Naam. Ni kweli huyu bondia mzoefu. Alafu kingine kwamba ametrain vya kutosha kwa sababu anajua anakutana na bondia mzuri, rekodi yake iko vizuri. Huwezi jua labda kaidiwa na Lionel Messi kwamba ukienda Tanzania ukifanya vizuri nitakupa zawadi, ndio maana yuko serious sana na fight. Lakini
Lakini nini ambacho tumekigundua class katika raundi?
Mpaka sasa hivi najua kabisa yani Mwakinyo toka raundi ya kwanza mpaka sasa hivi anaongoza Mwakinyo. Yaani kama sio jaji, lakini najua kabisa ngumi Mwakinyo tunaongoza. Anacheza vizuri, yuko fresh, yuko makini. Naona kabisa hata kutrain sasa hivi katrain tofauti na mechi zilizopita. Kwa sababu yuko vizuri zaidi, yuko makini, ana score vizuri, anakata lingi, yani anacheza jinsi inavyotakiwa bondia kucheza.
Kilichobadilika ni nini kutoka katika raundi zilizopita na raundi hii ambayo tumemaliza?
Raundi hii Mwakinyo ka score kwa kumsoma kwanza mpinzani kidogo, kwa kumwangalia kwanza anakuja vipi. Kwa hiyo anampiga jinsi anavyokuja na jinsi anavyopiga.
Haya.
Kuna ngumi umezizungumza mara kadhaa hapa kaka Nyembela. Alikuwa anapiga ambakati left hook combination.
Yeah.
Naamini zina nguvu. Kwa hiyo kama atazitumia akikaa kwenye target mu Argentina, Jose Carlos Paz, safi.
Ya, namna hiyo. Umeona nilisema tumbo lake pale kule ni mbovu. Kwa hiyo
Alichokuwa anakitafuta, alichokisema Ibrahim Class mapema kwamba aende sehemu gani, lakini Jose bado ameinuka, kanyoosha, anaendelea.
ya anaendelea.
Body punch nzuri, safi.
Mwakinyo anatafuta ule pande, lakini awe makini nao sana.
Sawa.
Anautafuta ule upande na yeye ameona kwamba nini kinatafutwa upande huu, na yeye amekiangalia hiyo.
Twende.
Nipige nikupige sio nzuri sana, lakini nipige nikupige. Sikia makelele ya Watanzania, piga nikupige, nipe nikupe, gladiators, gladiators. Yani huu ndio ngumi kwamba tumetrain. Haya, tuonyeshane, nipe nikupe, mimi naleta na wewe leta, mimi nipe na mimi nakupa, nipe tuone mwisho.
Safi. Huyo.
Anakwenda chini, Jose anakwenda chini, Jose amekwenda chini kwa mara nyingine, sio kwenye tumbo.
Safi.
This time haendelei,
Aendelee, aendelee, aendelee.
Hawezi kuendelea.
hawezi kuendelea, haoni, hawezi kuendelea. Hassan Mwakinyo anaonekana kuimaliza kazi. Bado amerudi tena,
Raundi haishi.
Anaendelea, anaendelea.
Raundi haishi.
anaendelea.
Raundi haiwezi kumalizika. Ilijua pambano limeisha.
Referee amemaliza pambano.
Pambano limeisha.
Ya.
Referee amemaliza pambano.
Pambano limekwisha. Na nilisema kabisa mechi haiwezi kuisha.
Kweli kabisa Hassan amemaliza pambano kwa kuonyesha kamsoma mpinzani wake vizuri. Amejua nini, kwa sababu alianza na ngumi ambayo ilienda kwenye eneo lile la ubavu, lakini baada ya hapo Alibadilisha kupiga combination na kuna ngumi ambayo imeenda kumpiga kwenye sura.
Body punch.
Angalia hiyo ikampeleka pembeni, akarudi tena akapeleka pale pale kwenye sura.
Safi.
Kwa hiyo sio tu kwenye eneo lile la chini, lakini aliweza kusukuma ngumi ndefu.
Alikuwa kashakata tamaa akakataa kwamba, lakini
Hassan ameweza kurudisha mkanda wake. Na ulisema kitu cha tofauti leo umeona.
safi sana. Mchezo mzuri, mchezo mzuri namuona pale big respect anaruka ruka tu.
Ya, nilisema kabisa kwamba pambano haliwezi kuisha.
Leo itabidi nimpe salamu mbunge wa Muheza Mwana FA. Katika mapambano yake yote aliyomsindikiza Mwakinyo hajawahi kushinda knockout. Lakini leo amekuja Faridi Kibanda. Naam, hebu tuende kwa tathmini class.
Naam. Mimi nilisema kabisa kwamba pambano hii bondia akipigwa mbavu ya upande wa kulia lazima atalala, na kweli pambano nilisema aliishi, na kweli pambano halijaisha. Kwa hiyo kama unavyoona kama nilitabiri vizuri, Mwakinyo kafanya vizuri, tunamshukuru kwamba Tanzania kazidi kuipeperusha Tanzania yetu imerudi katika mchezo wetu wa leo.
Na viti vimekataa, viti havikaliki, lakini nimeweza kuangalia kile ambacho watu walikuwa wanakitarajia au wanakitaka kutoka kwa Hassan ameweza kukitenda.
Na mchezo
Watu wamekuwa wakitaka kuona mabadiliko kwa Hassan, tofauti na tatizo la hilo ambalo amekuwa na
Yeah. Akata ringi fresh, anamsoma mpinzani na anacheza na mpinzani, anampiga mpinzani jinsi anavyokuja. Kwa hiyo kacheza fresh, nampongeza kwa hilo kwamba akafanya vizuri, ambacho kimebakia mimi tarehe 27 na mimi nafuatia kufanya kitu kizuri.
safi sana.
And now we have the official results. Under 1 minute, 27 seconds. The round was round number 4. You can call it the fourth round. Winner by the way of technical knockout TKO and still the WBF Intercontinental Champion from the red corner. Let's do it together. Hassan Mwakinyo.
Kwa mara nyingine tena ni Tanga tena, lakini hii ikiwa ni katika ukumbi mwingine tofauti kabisa, na Hassan Mwakinyo anafanikiwa kushinda mkanda wa WBF Intercontinental kwa technical knockout raundi ya 4. Hassan Mwakinyo, raundi ya 4 technical knockout, tofauti na ambavyo umeshinda mapambano yako mawili yaliyopita. Nini leo imekuwa tofauti katika ring?
First of all, I would like to thank my God. Na namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuniwezesha katika ndoto ambayo nilikuwa naiota na imetimia leo. Mara zote nawaambia Watanzania na washabiki wangu, mechi zinakuwa ngumu kulingana na ugumu wa wapinzani na kutokana na udhaifu wa elimu za makocha wetu. Lakini mimi sio boxer wa kufananishwa na boxer yoyote Tanzania. Nadhani leo nimetaka kuonyesha kiwango ambacho hao ambao wananitaja taja itakuwa ni mwisho wao kuongea, kwa sababu wao wanacheza na mabondia walevi alafu wanajiona maboksa.
Wewe unadhani
Mimi ndio Tanzania 1, nasema mimi ndio Tanzania 1. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wangu wa leo kwa sababu nimefurahisha mashabiki wangu na kilikuwa kilio chao kikubwa. Nashukuru support niliyopata kwa ndugu zangu wa Tanga. Nashukuru ndugu zangu wa Tanzania wote kwa maombi. Namshukuru ndugu yangu mbunge Hamis Mwanafua kwa kunipa support ya kutosha kwenye kempu Magoroto wiki mbili. Nashukuru sana ndugu zangu wa Magoroto kwa kufanya kazi na mimi vizuri. Namshukuru sana Mohamed Nasi Enterprises Tanga kwa support kubwa alionipa. Wanangu wa Muzege, Kijiwe Nongwa, Wazee wa Baraza, Magomeni, Duga, Mwakizaro, Majengo, Mwang'ombe, Mwakidila, kanisani pale sokoni, wanangu wote ambao mnanisupport na watu wote wa Tanga ambao sikuwataja, msijisikie unyonge. Ili ni zao ambalo mmelipanda kwa mikono yenu na linachipua kwa kasi sana. Niwaambie tu kama ilivyokuwa miaka 5 ya Magufuli ndio miaka 5 ya Mwakinyo. That's it.
Bwana, ushindi wa leo umekuwa tofauti kama ulivyotangulia kusema.
Mabondia wawili uliopigana nao kabla walikuwa dhaifu kuliko huyu au leo umekuwa bora kuliko ulivyokuwa awali?
Mimi kila pambano linaloisha nafanya mazoezi mara mbili ya niliyotoka kuyafanya, ndio maana nakuwa bora kila pambano. Na usitegemee kuniona hivi katika pambano linalokuja nitakuwa mbora zaidi. Na nikuhakikishie tu nimepata nafasi ya kucheza ubingwa wa WBF baada ya kushinda hii fight, nitashinda kwa mara nyingine tena juu ya uwezo zaidi ya huu kwa kupitia kocha wangu huyu huyu ambaye watu walimbeza, sio kocha Hamisi Mwakinyo. Nitafute makocha wa kueleweka, lakini nataka kuonyesha watu kupitia kocha huyu huyu naweza kuleta mataji makubwa ya dunia. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana mama zangu. Namshukuru sana mama yangu Bi Fatuma Hassani, nashukuru sana watu wote. Nashukuru management yangu kwa kupambana na mimi katika changamoto zote. Nashukuru watu wote, watu wazima ambao mpaka sasa hawajalala kwenye mabanda ya video, wamepakata watoto wao, wamelala kwenye mapaja, lakini yote kwa sababu ya kuonyesha mapenzi kwa mtu wao wa Tanga. Najivunia sana, sina la kuwalipa, lakini nitafanya vizuri kila siku ili kuendelea kukonga nafsi zenu. Yeah.